Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, leo nataka nikufundishe. Leo tunaenda kuangalia ndoto hizi tano. Unapoziota jua Mungu yupo anakuficha ili maadui wasikuone, wasikutese, lakini aweze kukutumia kwa viwango vingine. Nataka nikwambie kwamba ndoto hizi Mungu yupo anakuficha na maadui, lakini pia anataka akutumie kwenye kazi yake. Ndoto ya kwanza, unapoota umejificha kichakani. Unapoota umejificha kichakani ni ishara ya nini? Ukisoma kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 5, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 27 mstari wa 5, anakwambia hivi kwamba mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Nataka nikwambie, unapoota umejificha kichakani, hii ina maana gani? Ina maana kwamba Mungu anakuepusha na mabaya, unakwepa maadui, hutaki kuweka mambo yako wazi, iwe ni kazi, iwe ni biashara, uchumi wako, ili maadui wasije wakakuumiza, wakakuibia, wakakuharibia. Lakini ni ishara ya kuwa msiri, ni ishara ya kuficha mambo yako ya ndani yasijulikane. Lakini pia kama kuna kitu muhimu unaficha ili usubiri wakati wake. Lakini pia ni ishara ya malaika kukuzunguka, kukulinda ili giza lisiweze kukuumiza au wabaya wasiweze kukuumiza. Lakini kama ni negatively au ukiona umejificha lakini umetoka una hofu na mashaka, hiyo ni ishara ya hofu, ya mashaka, kupoteza mwelekeo, kwa sababu itategemea, je, situation ya maisha yako ikoje. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya dhambi, kwamba unajificha dhambi kama wakina Adamu na Hawa walivyofanya, baada ya kuonekana wako wazi ikabidi wakaanza kujificha na kujifunika. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya uchafu, ishara ya dhambi, ishara ya kufukiwa, kukosa kibali. Hususan ukiona kwamba unajificha lakini unachungulia na kuona, ina maana pale Mungu anakuwa anakuonesha watu wabaya wanaokuwa wanalenga kukuharibia maisha yako. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya kukosa ujuzi au elimu fulani ya kuweza kusaidia kupata fursa fulani. Lakini pia inaweza iwe ni kukosa baraka za Mungu, ndio maana unajificha, ni kushindwa kung'ara, kushindwa kuonekana. Sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, anakuambia hivi kwamba nitalikuza jina lako. Sasa huwezi ukakuzwa jina na umejificha, umejifungia ndani, umejificha kichakani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 61 anakuambiaje? Inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa hiyo kuinuka na kuangaza ina maana ni kutoka kule ulikojificha na kuangaza kwa sababu Yesu yupo kwenye maisha yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 anakuambia kwamba nitakufanya watu wote wawe wema na kila utakachokifanya kionekane mbele za watu. Sasa hakiwezi ukafanya kitu kionekane mbele za watu na wakati umejificha kichakani. Kwa hiyo unapoota ndoto hiyo pia yafaa ufunge siku moja au siku tatu, masaa 12, lakini soma Zaburi ya 91, Zaburi ya 31 mstari wa 20, soma Zaburi ya 64 mstari wa 20, soma Zaburi ya 68 mstari wa 20, soma Zaburi ya 27 mstari wa 5 na soma Zaburi ya 18 mstari wa 2. Lakini pia omba ulinzi wa Mungu ukuepushe na kitu kibaya ambacho kinakuwa kinalenga kukuharibia maisha. Lakini ndoto ya pili, ukiota mtu amesimama kwenye maji masafi na kashika Biblia, hiyo ni ishara ya nini? Ishara ya kanisa, ishara ya malaika wa Mungu, ishara ya Roho Mtakatifu, ishara ya baraka. Kwa sababu mto unaotiririka maji masafi ni ishara ya baraka za Mungu. Kushika Biblia, Biblia ni Injili, ni neno la Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe, ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini mtu ina maana ni mtu ni ishara ya neema ambayo Mungu ameiweka kama mtawala, kama kiongozi, kama mtu ambaye ataongoza. Kwa hiyo kuna kanisa, Biblia, kanisa, Injili, lakini muhusika yule mtu ni kiongozi, lakini maji atakuwa yupo kwenye Biblia, kwenye mto wa baraka, ambapo ni kwenye nguvu za Mungu, ambapo milango ya adui haitoweza kumshinda. Lakini pia Unapoota upo kanisani na ukaona njiwa, hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu kwamba mahali ulipo ni mahali patakatifu, umefunikwa na Roho Mtakatifu, umefunikwa na wingu la Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha kwamba utamshinda adui kirahisi na giza haliwezi likatawala. Ina maana utakapokuwa Roho Mtakatifu atakuwa amekuzingira. Lakini nne, unapoota umezingirwa na moto pande zote na ule moto hauleti madhara au hauteketezi kitu chochote, hauleti madhara, hiyo ni ishara ya kuzungukwa na moto, kwa sababu maandiko yanasemaje kwamba nitawafanya watumishi wangu kuwa miali ya moto. Lakini Mungu anajulikana, Mungu ni Mungu, ni moto ulao. Yehova ni moto ulao. Roho Mtakatifu ni moto ulao. Kwa hiyo kumbe Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo umezingirwa na Roho Mtakatifu. Lakini tano, unapoota umezingirwa na simba lakini hawaleti madhara kwenye maisha yako, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Yesu Kristo ni simba wa Yuda, ina maana anayelinda Israeli usiku na mchana. Kwa hiyo ukiona hivyo na simba wakuletea madhara, ina maana wale ni malaika wa Bwana wanakuzingira pande zote ili mguu wako usisogezwe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 23 anakuambia nitawaagiza malaika wangu wakulinde, wakutangulie, watakao kuongoza mbele ya Mhiti, Mkanaani, Myebusi, Mhiti, ili wasiweze kukudhuru. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu anakulinda na maadui, lakini pia anakutumia kwa viwango vingine na anakufanikisha na atakulinda kirahisi. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.